Hebu tuone. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitawala kwa miaka 24. Na wakati anamaliza utawala wake ameacha viwanda 411. Tunavyo vinafanya kazi. Unaweza kuvitaja Kilitex, Msomatex, Mwatex, Sunguratex, you can name vyote viwanda vilikuwa vinafanya, viwanda vinafanya kazi. Amekuja Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya pili, kama alivyosema Mheshimiwa Nape, aliimprove baadhi ya mambo, lakini hakuendelea na wazo la viwanda, palikuwa kimya. Akaingia rais wa tatu, viwanda vile vile vilivyoachwa na Mwalimu baada ya kuviendeleza akaanza kuvibinafsisha, vikauzwa vyote vikaondoka. Kwa hiyo hakuna muunganiko kati ya rijimu ya kwanza na rijimu ya tatu. Tutakesha kama hakuna muunganiko, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini haikutosha. Amekuja rais wa tatu ambaye Mheshimiwa Mkapa, rais wa nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye hatumuoni anashughulika na viwanda hata kidogo. Tunamuona anashughulika na mambo mengine. Tunamuona rais anayefuata John Pombe Magufuli anasema tena Tanzania ya viwanda. Viwanda vile vile ambavyo mzee Mkapa alivibinafsisha na kuviuza, huyu tena anasema Tanzania ya viwanda. Hapo ndipo tunaanza kupambana tena kuanza viwanda, wakati viwanda vimebinafsishwa, vimeingia mikononi mwa watu binafsi, nao hawajajenga viwanda bado. Kwa hiyo nikagundua jambo moja ambalo napenda niseme, Naibu Spika. Kila rais aliyeingia madarakani aliperform vizuri, colorful kwa namna yake. Mwalimu Nyerere aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mwinyi aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mkapa aliperform vizuri sana kwa namna yake. Mheshimiwa Jakaya Kikwete vizuri sana kwa